Ni matumaini yangu wapenzi watazamaji kwamba mupo salama. Je, umeweza kujiunga na vijana wa Gen Z kuweza kuleta mabadiliko katika taifa la Kenya? Kumbuka kwamba usipojitokeza ushuru lazima utakupata. Unanielewa? Usipojitokeza ushuru utakupata, na huenda wengine wetu tukapoteza ajira. Kwa hivyo tunafaa kushikana kama spaku ili tuweze kuhakikisha kwamba tunalikomboa taifa letu. Vijana wa Gen Z wameweza kuamua kumwonyesha President Ruto kwamba taifa la Kenya si lako na uongozi si wako. Uongozi unatoka kwa wananchi. Yaani wameweza kumwambia kwamba power belongs to the people. Power does not belong to William Samoei Arap Ruto. Eldoret waliweza kuamka saa 9 wakaanza maandamano jijini Nairobi. Kufika mwendo wa saa 3 as we speak. Sasa hivi ni saa 3, kipindi ambapo naunda kanda hii, watu wameweza kumwagika maelfu. What about ikifika saa 8, saa 9, ni kitu gani ambacho watakuwa wanazungumza? Kwa hivyo William Ruto yuko na wakati hii leo kuweza kutupilia mbali mswada ili aweze kuokoa uongozi wake na aweze kuokoa taifa la Kenya. Ama yuko na nafasi ya kuweza kulichoma taifa hili kwa kuweza kupitisha mswada ambao umekataliwa na wananchi. Wapenzi watazamaji, Kenyans are not idiots kuweza kukataa mswada wa bajeti kipindi ambapo wanasema kwamba hawataki high taxation. How can you subject Kenyans into increased road maintenance levy, kitu ambacho kitakuja kuongeza bei ya mafuta? Na bei ya mafuta ikiongezeka, wapenzi watazamaji, sote tunajua kwamba cost of production inapanda. Factories ni nyingi ambazo zinatumia mafuta. Hata kana kwamba factory haitumii mafuta, kipindi ambapo product ambayo inaundwa na ile factory imekwisha malizika, mafuta ndio yanatumika kuweza kusupply those products kuelekea kwa wananchi. Mfano, ukute kwamba ni industry ya kuweza kuunda unga, processing unga, manufacturing unga, vitu kama hizo, sukari, ikiwa imekuwa tayari imekuwa packed, mafuta yanatumika kuweza kusafirisha zile bidhaa kuelekea kwa retailers, na retailers waweze kuwauzia consumers. Hicho ndicho kitu ambacho kimeweza kuwafanya wananchi wanaandamana. Okay, as we speak, ladies and gentlemen, maafisa wa polisi ambao walikuwa wanataka kuleta vurugu kwa wananchi ambao walikuwa wanaandamana upande wa Nairobi CBD wameweza kulazimika kutoroka baada ya wananchi kuweza kuwalemea maafisa wa polisi. Just imagine, police were overpowered by Kenyan people in Nairobi CBD at 9 saa 3 asubuhi. Ndio maana nimeweza kukuambia kwamba kama saa 3 ndio wananchi wameweza kujitokeza hivi, what about ikifika saa 9, saa 10? Wapenzi watazamaji, maafisa hao wa polisi, Kithure Kindiki aliweza kuambia kwamba watakuwa wana escort wananchi waweze kuandamana, but walijaribu kuwazuia wananchi, wakakasirika, wakaanza kuwafukuza, wakaanza kuwaimbia, kitu ambacho kiliweza kusababisha maafisa wa polisi kuamua kutorokea kuokoa maisha yao. Kama wangeendelea kukaa pale, ule umati wa watu ungeweza kuoverpower.
Hii ni noma. Hii ni noma. Hii ni noma hii. We. Hii ni noma hii.
This is a clear indication that William Ruto has feared the Gen Z, kipindi ambapo siku ya Jumatatu wanatangaza kwamba maafisa wa polisi watakuwa wanawasindikiza wananchi waweze kuandamana, alafu ikifika Jumanne maafisa wa polisi wanajaribu kuwazuia wananchi wasiandamane. Even Edwin Sifuna, Nairobi senator, amekuja kwenye mtandao wa Twitter akatuambia hivi: "The police officers deployed in Nairobi today are clearly not from here." Anamaanisha hivi, maafisa wa polisi ambao inaonekana kwamba wameweza kutumwa Nairobi kuweza kuleta ulinzi sio wale wa kawaida ambao wamekuwa Nairobi, wameweza kuletwa wapya. Akaendelea kusema hivi, "Ruto has brought his village mates and put them in command of the formation around parliament. I know this because the one in charge of the unit outside the Supreme Court tried to block me from accessing my office at KICC just now. Such cowards." Edwin Sifuna, Nairobi Senator, anatuambia hivi, William Ruto ameweza kuamua kuleta watu kutoka kwa kijiji chake kuja kuchunga parliament na kuweza kuchunga maafisa ya serikali upande wa Nairobi, ili wananchi wasielekee parliament, wasimamishe mswada wa bajeti usipitishwe. Kwa sababu wapenzi watazamaji, ni wachanue hii leo mswada wa bajeti unafikishwa bungeni katika kitengo cha kamati. They are going to scrutinize that finance bill and they vote for the third time, because ukitaka kuamini eti kwamba wanaenda kupigia huu mswada wa bajeti kura hii leo, I've seen huyu mbunge mwenye anatumia kifua mwenye anaitwa Sylvanus Osoro, huyu mwenye ametesa Simba Arati Kisii. Jinsi ambavyo unaona hapo, Sylvanus Osoro akakuja asubuhi na mapema akasema hivi, "A good day to vote yes to the amended finance bill." Osoro ameweza kuambia wananchi hivi, hata mprotest aje, hata mdemonstrate aje, hata mulia aje, sisi Kenya Kwanza tunaenda kupitisha ule mswada wa bajeti ambao mnasema kwamba uweze kuangushwa. Hiyo message yenye ameweza kusema hapo, maneno machache, a good day to vote yes to the amended finance bill. Sio ni kumaanisha wamepigiwa tena simu, wameambiwa kwamba pitisha, musisikilize kelele ya wananchi. They are using a term amended kwa kile ambacho waliweza kuwadanganya wananchi. Wameweza kuondoa ushuru wa mkate, wameweza kuondoa ushuru wa magari, wameweza kuondoa ushuru wa sanitary towel, wameweza kuondoa ushuru wa diapers, bila kujali kwamba wameweza kuongeza ushuru wa road maintenance, ushuru ambao utakuja kufanya mafuta kupanda bei. Na unasikia Edwin Sifuna yeye ameweza kutuambia kwamba William Ruto ameweza kuleta maafisa wengi ambao wameweza kuunda a two ring security around the parliament. Yaani in short, ameweza kujaza maelfu ya maafisa wa polisi katika parliament ya Kenya ili wananchi wasipite kwenda ndani ya parliament kuenda kulazimisha wabunge wa vote no. Unanielewa, ladies and gentlemen? Kumbuka kwamba lengo la wananchi ni kuweza kuhakikisha kwamba wafike bungeni, walazimishe, wapreshe wananchi, yani wapreshe MPs wawasikilize wananchi. The reason as to why Kenyan people led by Gen Z are doing this, not that they are against President Ruto, they are against Ruto's actions. Not that Kenyan people are against William Ruto's leadership. They are against his actions. They are against overtaxation. They are against misuse of Kenyan taxpayers. They are against corruption. Pesa za wananchi ambazo anatozwa ushuru zinatumika vibaya.
Corruption imeweza kujaa mpaka bungeni. Tuliweza kuambiwa kwamba wabunge waliweza kulipwa shilingi milioni mbili mbili kuweza kupitisha mswada wa bajeti. Hatujui leo wameweza kuongezwa ngapi ili waweze kumalizia kupitisha mswada wa bajeti. Because today is a crucial day. Leo inaweza ikaangushwa ama inaweza ikapitishwa. So President Ruto penye yako hana amani. Anachungulia chungulia kwa TV, watapitisha, wataangusha. That's why ameweza kujaza maafisa wa polisi upande wa parliament. Wananchi wasipite kwenda ndani. Wananchi waliweza kusema hivi, wanataka kupita kuelekea kwa parliament ndani, waweza kuambia wabunge kwamba sisi ndio tuliweza kuwaweka hapo. Pitisha huu mswada wa bajeti. Mkipitisha mtakiona. Pitisha huu mswada wa bajeti endapo hamtataka kuomba kura 2027. But kama mnataka kuweza kuomba kura 2027, angushe huu mswada tuweze kurudi kuweza kuangalia mswada upya. Kwa sababu huo mswada wa bajeti wananchi watakuja kupoteza ajira, school fees itaongeza, pamoja na mambo mengine. What is your take, ladies and gentlemen, baada ya maafisa wa polisi ambao walikuwa wanataka kuweza kuwazuia wananchi wasiandamane walilazimika kurudi nyumbani? Sijui ni kurudi nyumbani ama walienda mahali kwingine kwenda kuchunga, kwa sababu the Kenyans overpowered them.